Hapa kwa namna ambavyo umeutazama mchezo kule nchini Morocco umetamatika. Sisi tulikuwa Dar es Salaam. PASI MILIONI, mchezo umeutazama, mmepoteza magoli 2-0 fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza ulikuwa mchezo wa aina gani?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa balozi wa Grant. Game nimeiangalia mwanzo mwisho, na kama ulivyoona tuko kwenye bonge moja la skrini kubwa sana, unaona mpaka chenga, unaona mpaka sindano. Kwa kweli nimefarijika, nimeangalia game. Kipindi cha kwanza tulianza kwa slow. Tulianza kwa slow, target yetu ni kuwasoma jamaa wale wa Berkane. Wakatotea kabla ya dakika 15, wakatotea wakapata goli mbili. Goli la kwanza ni la kona. Tulifanya makosa kutokuruka ile kisawasawa. Wenzetu wakaruka wakawa wametufunga. Alikadhalika goli la pili ni mistake tulofanya, ni kosa vile vile la kimpira. Tumefanya makosa wakapata goli la pili. Pale timu yangu ilikuwa bado haijachangamka ile kisawasawa. Kadiri muda ulivyokuwa unakwenda, baada ya kufunga zile wao goli zile mbili, ndio timu sasa ikaanza ile kupiga mpira wake unavyotakiwa. Kipindi cha pili tulianza kwa kuchangamka mwanzo mwisho, na watu tumemwona Joshua Mutale SGR. Baada ya kuingizwa yeye Joshua Mutale, tumeona timu yote ikabadilika, timu ikawa imechangamka. Waarabu sasa wao wakawa wao sasa wanachelewesha mpira, wanajua muda wote Togo linakuwa linaingia inzi.
Of course.
Kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefariji kwa ujua, unapokwenda kwenye mashindano kama haya, unapocheza ugenini at least basi usifungwe goli nyingi kivile.
Goli nyingi. Of course.
Miaka ya nyuma hii kidogo tulikuwa tunafungwaga goli 5, goli, yani goli za kutosheleza tunafungwa, lakini kadri siku zinavyokwenda ukubwa wa Simba ndio umejionyesha.
Goli zinakuwa nyingi.
Wametotea goli mbili kipindi cha pili, wamekuja wao ndio walikuwa wanaomba mpira uishe, hawajaamini macho yao. Na nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu na viongozi wangu kwa ujumla na mashabiki wenzangu ambao walipata bahati ya kwenda kule Morocco. Mwanzo mwisho wameshangilia kwa kutumia kigoma cha King Faida la Bauche. Nimefarijika, nimeenjoy goli mbili zao na imani kabisa pale Lupaso, pale Lupaso kwa mara ya kwanza tutachukua kombe kwa kupata magoli mengi kupita maelezo. Na isitoshe Simba Sports, mimi katika kumbukumbu zangu ilikuwa kipindi kile cha miaka ya nyuma klabu bingwa shamba la bibi pale, kipindi kile ndio uwanja wa Taifa. Tushai kufungwa sisi goli 4-0 na Mufulira Wanderers pale pale.
Of course.
Tukaenda ugenini tukapata goli 5-0. Sasa Waarabu na sisi ndo tunalitaka kombe, afu ndo limekuja nyumbani kwetu. Afu tajiri Mo, habari ambazo sina uhakika nazo lakini ndo ilivyo. Nasikia kawaidi bilioni 1.
Bilioni 1.
Bro, nachoomba tu wana Simba tukate tiketi kwa wingi, twende kuisupport timu yetu. Na imani kabisa, na imani kabisa ndo tunanyanyua. Target yetu wana Simba, tukua kwanza wote tumekubaliana tunajenga timu. Fadlu David Guardiola Mwembamba ametufanyia surprise wana Simba, tuna enjoy. Haya haya tunachukua ndoo. Watu waamini macho yao. Ubaya ubwela umefanya kazi kakaangu.
PASI MILIONI kwa namna ambavyo goli mbili mmefungwa lakini mmekuwa na furaha. Hii furaha inatoka wapi licha ya kufungwa bao mbili?
Timu imecheza mpira. Timu imecheza mpira, unaona kabisa ilikuwa ina utamani ule mpira, kila mchezaji amejituma ile kisasa, wachezaji wamepambana kweli kweli. Yaani unafungwa alafu unaona kabisa wachezaji wanautaka ule mpira. Na kule ugenini tulikwenda kwa discipline, hatukutaka kwenda kushambulia kivile. Tulikwenda at least kupunguza magoli, na mashindano kama haya ya Kiafrika mwenyewe nafikiri unaelewa.
Of course.
Mbwa mkali kwao. Kwa mimi nilichofarijika goli chache tulizofungwa na tumecheza mpira mkubwa. Wale Waarabu hawaamini kilichotokea, hawaamini mpaka sasa hivi hasa mashabiki wao. Na imani kabisa, nachoomba tu wana Simba wenzangu, Lupaso kuwe na nyekundu tupu, kusiwe na rangi aina yoyote ile, iwe nyekundu tupu, tushangilie mwanzo mwisho, tukopi na kupesti kutokana na mashabiki wenzetu wa Simba Sports waliopata bahati ya kwenda Morocco. Tumeona jinsi walivyokuwa wakishangilia, wameshangilia mwanzo mwisho. Ile ndio inavyotakiwa Simba Sports, watu wote tushangilie kwa staili. Na imani kabisa kipindi cha kwanza tu tutakuwa tayari tushamaliza shughuli yote. Kipindi cha pili tunafanya kuhesabu mipasi kama kawaida yetu kakaangu.
PASI MILIONI, kwa matokeo ambayo Simba wameyapata, unahisi ukiwapa ushauri wa aina gani watakaporudi nyumbani waweze kupata ushindi katika mechi ya pili? Mechi ya kwanza changamoto zinazozungumzwa ni nafasi ya ushambuliaji, lakini pia kwa nafasi ya mabeki. Wewe hili umelionaje na unatoa ushauri gani ili waweze kurekebisha katika maeneo haya?
Tuongeze umakini, tuongeze umakini na tuendelee kushambulia. Mimi sipendeleagi mara nyingi kumwingiliaga mwalimu, lakini kwa hili naomba mwalimu anianzie Joshua Mutale SGR. Naona sasa hivi feni liko upande wake. Japo sipendagi kumwingiliaga mwamuzi, nani kocha. Kocha sipendagi sana kumwingiliaga upangaji wa timu. Naona kabisa Joshua Mutale hii mechi inamuhusu. Inamuhusu kabisa, na wale inabidi tuwakimbize mwanzo mwisho.
Waijue Lupaso ni sehemu ya aina gani, tuwapelekee pumzi ya moto na imani kabisa pasi na shaka aina yote tutapata matokeo na tutanyanyua kwapa.
Kelele nyingi ambazo zilikuwa zinasikika ni kwa Leonel Ateba kwamba hakupata nafasi ya kufanya. Simba wamecheza dakika 90 hawajapata shoot on target. Unaweza kuona hii ni changamoto ambayo Simba walikuwa wanaipata hususan kipindi cha kwanza na cha pili.
Ndio mpira jinsi ulivyo. Kuna moja tuliona ulipigwa kama alipiga cross, nafikiri sio alikuwa Kapombe, akachelewa kidogo kufika ikatokea. Kuna moja aligeuka kapiga jamaa kaigonga ikawa imetoka kona, vinginevyo ilikuwa inakula nondo ile inaingia nyavuni. Ndio mpira ulivyo, ni wachezaji wetu. Tuendelee kuwapa support, mimi na imani tutafanikiwa pasi na shaka aina yote kaka.
Pasi Berkane wanajua wanapokuja Tanzania historia ya Benjamin Mkapa wanaijua, ndio maana wakawa wanapushi at least kupata magoli matatu.
Ndio manake wanajua, wanatujua Simba ni timu ya namna gani. Na sio wale pekee yao, Waarabu wote kaskazini sisi tayari tushaikamata, tushai block kwa sasa hivi. Yaani sasa hivi kaskazini, zamani sisi ndio tulikuwa tunaogopa wao. Sasa hivi kaskazini yote inayogopa Simba Sports Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa jumla, wanajua kabisa kwamba Simba ni timu aina gani. Kila Mwarabu ukimwambia bwana unacheza na Simba amini. Berkane wenyewe wanajua kabisa kwamba kombe tayari washaliachia, na ndio maana target yao walitaka mechi waimalize pale pale kwao. Lakini Mungu bwana sio Baba Aziza, Goma haijaishia pale pale. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hizi goli mbili walizotufunga. Na imani kabisa kwa mwalimu wetu Fadlu David Guardiola mwembamba pale Lupaso na mashabiki wenzangu wa Simba Sports, jinsi ninavyowajua vibe letu mikoani, watu ndio wanakuja, kila mkoa wanakuja.
Asante.
Watatujua kwa nini tulikuwa na slogan yetu ya ubaya ubwela.
Basi umeng'ang'ania Benjamin Mkapa. Light mechi inapelekwa kule Zanzibar, itamiasiri kwa namna moja ama nyingine.
Haiendi.
Itategemea kama watakavyoamua, haina jinsi. Lakini Simba Sports mimi ninavyoiona hii hapa hii, hata akituambia twende Gaza, wakituambia twende Russia, wakituambia twende Ukraine, tunaenda kupiga mpira kama kawaida kakangu, pasi na shaka na yote.
Asante.
Kikosi tunacho, kikosi kina uwezo wa kukupa matokeo sehemu ya aina yote. Wewe mwenyewe nafikiri uliona Morocco kama kwetu, kwao kama kwetu sisi. Wenyewe wameona na waamini kilichotokea. Walilotarajia sio ile waliotegemea. Hii ndio Simba Blaza, ukubwa wa Simba ndio hapa. Wana Simba tuna enjoy. Pira letu la Simba Sports sasa hivi. Wana Simba tuna enjoy bro. Wazee wa aeroplane sisi hatuna masiala.
Pasi Milioni, vibe la mashabiki wa RS Berkane umeliona mara nyingi zaidi. Mashabiki wa Kitanzania huwa wanasubiri kushangilia kwa matukio. Unadhani kuelekea hii fainali nini mashabiki wenzako mfanye ili kuwapa hamasa zaidi wachezaji?
Sipendi kutumia nguvu kubwa sana. Huwa nakubaliki sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Lile goli la kaskazini ambalo ndo linakuaga sana la vibe. Nachoomba wana Simba, lile ndio lile goli letu la vibe. Lile goli la upande wa kaskazini kule. Wana Simba wote nyuma ya goli. Tukitumia vizuri dakika 45 ambazo golikipa wao atakaa upande wetu kule, ile kisawasawa, tumewakosa goli 4 mapema tu. Hicho ndo nachoomba tu wana Simba, vibe tuliendelee.
Bwana mimi nampa buku jamani. Shika hiyo.
Kwa kwanza hiyo
Bana, basi baada ya kuongea hii utapata maji.
Eh bwana, kaongea point.
Basi tuangalie kwa namna ambavyo Simba imeingia kwenye huu mchezo. Kelele zilikuwa nyingi sana kwamba at least Simba ipate sare ama iruhusu bao moja. Ndo nia ya Simba kwenda nchini Morocco. Kwa namna moja ama nyingine Simba imefanikiwa.
Tumefanikiwa tena pakubwa sana. Namshukuru sana kocha wetu, tumefanikiwa pakubwa sana. Tulipata nafasi, hatukuzitendea haki. Ndio mpira jinsi ulivyo. Ukienda ugenini hutaki kujiachia sana. Watakuja kwetu Lupaso, hawatuamini, hawatuamini. Hawatuamini.
Unaishi kwenye hisia zangu wewe.
Bro, timu nilokuwa nayo mimi, timu hii ya sasa hivi, kwanza sio kaukankuvae. Hawatuamini tutakachowafanyia pale Lupaso.
Malizia neno la mwisho Pasi Milioni kwa namna ambacho kimetokea leo hii.
Anachomba tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tiketi VIP tayari zishakwisha. Ile platinum imeisha, zile za laki laki zimeisha, zilizobakia zile za 7,000 na elfu ngapi, tukate kwa wingi tuje tuisupport timu yetu.
Shukrani.
Tukiwa kwa wingi, kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, tutafanikiwa. Tusizarau bajaji, ndege tufikishe nyumbani, wana Simba anachoambia.
Pasi Milioni, tumalize na hili.